Hakika karibu sana mtazamaji wetu wa thamani kabisa, HOTBIZ Media ndo inakuletea habari kem kem za michezo pamoja na burudani, lakini pia za kijamii unazipata hapa hapa. Na leo tumemtembelea afisa habari wa tawi la Yanga Mzinga, wanakuambia starehe gharama, na starehe gharama kweli kweli. Atatufafanulia nini maana ya hii kauli yao, ikiwa watu wa upande wa pili kwa maana ya mashabiki wa Simba Sport Club wanakuambia wana Yanga ni watu wa bure bure tu, hawana cha starehe gharama wala nini, lakini wao huwa wanasema slogan yao kubwa ni starehe gharama. Ndugu yangu Chamundu, Chamundu, habari yako?
Bana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Habari yako wewe, habari ya majukumu, habari za mwaka mpya?
Salama kabisa. Hongereni bwana, mmerudi Zanzibar mkiwa mmenyanyua kwapa.
Kwanza leo tumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha 2026 na kukutana tena na HOTBIZ. Kwa niaba ya Yanga tukupongezeni, mmemaliza msimu vizuri. Kwa niaba ya tawi la wakali wa Mzinga Kongowe tukupongezeni kwa kuja kupata habari zetu. Tawi la wakali wa Mzinga slogan yake kubwa, wakali wa Mzinga Kongowe, starehe gharama. Hii starehe gharama, kuna watu wengi wanashindwa kuelewa tunazungumza starehe gharama maana yake nini. Tunapozungumzia starehe gharama, sisi kama tawi la wakali wa Mzinga tunazungumzia Yanga yenyewe. Ukipenda mpira maana yake lazima ukiwa mwana Yanga lazima ukubali kuigharamikia, ulipe kadi. Manake unavyoichangia Yanga shilingi 24,000, hiyo ndio gharama yenyewe. Huwezi kutukana mchezaji pasipo kulipia kadi.
Pasipo kulipia kadi, ina maana kwamba hata ile ambapo mnapotolewa ofa ya kuingia uwanjani bure, kumbe tayari mlishaigharamia, na ndio maana mna
Na ndo maana yake, kwa sababu ukimwambia mwana Yanga anapenda bure wakati anamiliki kadi analipia msimu mzima 24,000 ambao klabu iona itakuwa inaisaidia klabu, huwezi kusema Yanga anapenda bure. Labda yupo mwana Yanga ambaye hana kadi anapenda kuingia hivyo, lakini sisi kama wakali wa Mzinga tumejipambanua tawi letu, wakali wa Mzinga Kongowe, starehe gharama. Na hii neno gharama, kuna baadhi ya watu inakatisha tamaa kwenye tawi, kuja kwenye tawi letu. Hii ni slogan ya kwamba huwezi kupenda mpira pasipo kupenda kuigharamia klabu. Hiyo ndio maana starehe gharama.
Kuna mtu ameninong'oneza na ananiambia kwa ukanda huu wa Kongowe kuja huku Mbagala Mbagala, tawi lenye mzigo ni tawi la starehe gharama la Mzinga.
Yaani hiyo ni kweli, sio yani utake ustawi ukanda huu Yaani hili tawi ambalo sio utajiri.
Tawi la matajiri.
Unajua kila kitu kwenye maisha ya binadamu muamue kujitoa na kuongea lugha moja. Sisi wakali wa Mzinga tunaongea lugha hii moja kuanzia uongozi na wanachama wetu. Sio kituuliza wakali wa Mzinga sio Yanga tupu. Tuna mambo mengi ya kijamii tunayafanya, tuna akaunti yetu ya benki, tunaweka hela benki. Maanake sio tawi ambalo limekutana tu kiselasela.
Pambania nembo.
Yaani sio kwamba tumekaa tu kikundi kama cha fulani fulani, hamna. Ni tawi ambalo limetaka kuweka mwongozo katika na imani kuna matawi baadaye atakuja kujifunza kwetu. Sasa hivi hataki kukubali, lakini baadaye atakuja kujifunza kwetu tumefanikiwa wapi na tulianzia wapi.
Hao wanakuja kujifunza ni matawi ya Yanga au paka?
Mimi nazungumzia mpira wenyewe kiujumla katika huu mfumo wa matawi. Matawi ambayo Yanga yenyewe ambayo mpaka sasa hivi hajajua yatoke hapa yaende wapi, au watani kwa mfano watakuja kwenye kadi, watakuja kwetu kwa sababu atakuta sisi tayari tushapiga hatua, kwa sababu sisi tuna malengo makubwa sana katika mpira kutumia tawi la wakali wa Mzinga Kongowe starehe gharama.
Na malengo makubwa sana katika mpira. Lakini bwana Chamundu, tumeona mmenyanyua kwapa, mmepata kombe la Mapinduzi lile, lakini minong'ono imekuwa ni mingi sana kwa baadhi ya mashabiki na baadhi ya wadau mbalimbali wa mpira kuhusiana na kombe lile la Mapinduzi mulivyolipata lipata. Kweli mpira ulikuwa tafu, game ilikuwa tafu kweli kweli, Azam walikaza, Yanga walikaza, lakini inasemekana kuwa faulu nyingi sana zilichezwa na watu wa Yanga, lakini haijatoka kadi ya aina yoyote. Hichi ndicho ambacho wanalalama sana watu wa upande wa pili. Hili limekaaje kwa upande wako?
Kwanza lazima nizungumzie kombe la Mapinduzi ambalo Yanga Afrika ndio tumekuwa mabingwa. Kasoro za waamuzi zimeonekana, hakuna mpenda mpira ambaye akazungumzia kwamba mchezo wa fainali haukuwa na kasoro. Ulikuwa na kasoro nyingi, lakini kasoro kubwa ambayo imeonekana Ibrahim Abdalla Bacca baada ya kumpiga kipepsi mchezaji wa Azamu, waamuzi wote kuto kukiona kile kipepsi. Hata msemaji wetu amesema kwamba kitendo ambacho amekifanya Ibrahim Abdalla Bacca sio kitendo cha kiungwana, na kama viongozi watakwenda kukaa nao chini. Lakini mwisho wa siku bado tutakubali kwamba kwa sasa hivi nchi hii timu ambayo ni kubwa ambayo ina malengo makubwa ni Yanga Afrika. Azamu wao wanasema mpata pa kujishikia ndo hapo, lakini hilo kosa huwezi kuwazungumzia Yanga. Yanga alikuwa anachezeshwa na mwamuzi. Wewe ukitaka Yanga wajipe kadi nyekundu wenyewe. Mwamuzi hajaona, mwamuzi wakati hajaona, msaidizi hajaona, mwamuzi wa akiba hajaona. Maana yake kutemegea nini? Kama kuna VAR maana yake ilikuwa kadi nyekundu, kwa anaobisha ilikuwa kadi nyekundu ya halali, lakini waamuzi wao ndio wanachezesha mpira, hakuona kile kitendo ambacho amekifanya Bacca. Tukienda kwenye msimu mzima wa Mapinduzi, tuwapongeze Azamu. Azamu alikwenda kwenye Mapinduzi akiwa na kikosi chao cha pili, lakini wameonyesha ni timu ambayo imekwenda kupambana katika yale mashindano. Sasa cha kuwashauri, nguvu yao isiishie pale, kwa sababu na imani ile nguvu ya Azamu ambayo wameonyesha Mapinduzi, kama angekuwa wameifanya kwenye MBC wasingekuwa na sare tatu.
Kwa sababu kama umekwenda Mapinduzi umecheza na Simba umeifunga, tena Simba ambayo ina wachezaji wao ambao nusu ya timu wamekosekana wachezaji wachache kwenye kikosi cha kwanza. Yanga Afrika ndo vile, katika timu ya Yanga Afrika full squad umekwenda kuwasumbua mpaka dakika 120 na ukiwa una kadi nyekundu. Kwa hiyo zile nguvu ambazo wametumia Mapinduzi wakirudi nazo huku kwenye ligi kuu ya NBC watakuwa na timu shindani. Lakini mwisho wa siku ukiangalia mwalimu wao alikuja na mfumo ambao kwa sisi Yanga kutufurahisha. Mfumo ukaa nyuma mara nyingi walimu wa mpira wengi duniani wanawasumbua. Unakuta timu haina upati nafasi za kukimbia, upati mianya mizuri ya kutoa tachi. Kwa hiyo mwisho wa siku mwalimu ambao Azam aliingia na ule mpango akafanikiwa. Lakini nina imani ligi kuu akija acheze vile. Kama acheze vile sisi tunafunga Azam bila shida yote. Unajua nchi sasa hivi timu kubwa ni Yanga Afrika. Yaani wewe utake usitake, ina quality bora, ina uongozi bora, ina wanachama ambao wameshikana vizuri. Kwa hiyo utake usitake, wewe utakubali tu chooni kwamba Yanga ndio timu bora nchi kwa sasa.
Yanga ndio timu bora nchi kwa sasa, lakini umezungumza hapo kwamba wakija vibaya tunawafunga Azam FC, lakini wakija na mfumo mzuri wanaweza lolote linaweza ikatokea. Kwa maana hiyo kwa sasa hivi wewe una yani mtu ambaye unamhofia zaidi ni Azam kuliko Simba?
Hiyo iko wazi, hiyo ni iko wazi kabisa kwa sababu mpira wa Tanzania sasa hivi ukiangalia sisi Yanga na Simba, sisi mshindani wetu ni Azam. Kwa sababu tukiangalia msimu ambao tumechukua ubingwa mara 4. Misimu yote hatujachukua alama 6 kwa Azam. Tunamfunga mara moja, atufunga mara moja. Lakini mwisho wa siku tutachanga kati yetu vizuri, tunakuwa mabingwa. Kwa hiyo haina ubishi kwamba ukiangalia mpira wa Tanzania sasa hivi mshindani mkubwa wa Yanga Afrika ni Azam. Kwa sababu ukiangalia hata unazungumzia Simba, Simba ni timu ambayo kiukweli imepotea kwa sababu ukiangalia Yanga kipindi ilipotea haikukosa vibingwa vikombe vyote, lakini ukiangalia Simba, Yanga Afrika ndani ya misimu minne imechukua vikombe vyote, manake vinane vya NBC na CRDB wamechukua. Manake unamzungumziaje hapo mtani? Mtani kapotea. Wao kama hawataki, lakini ukweli wanaojua kama wamekosa makombe manane ambao wanagombea katika mashindano mawili tofauti. Yanga ni timu bora, hakuna timu ambayo kuifananisha mchi zaidi ya Yanga Afrika.
Hakuna nchi timu ya kufananisha zaidi ya Yanga Afrika, lakini tuna